Hadithi sahihi kabisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayoelezea watu 70,000 katika Waislamu siku ya Kiyama wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Kiyama ikishasimama tu, wakiwa katika makaburi yao wanakwenda kupokelewa na mafarasi meupe, wanafunikwa na majoho kuwasitiri aibu zao, kwa sababu kila mmoja siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa uchi wa nyama, hata viatu hatuna. Bibi Aisha akastuka, ya Rasulullah, mchanganyiko wanawake na wanaume itakuwaje? Akasema hakuna mwenye hamu ya kumtazama mwenzake. Aisha hukusoma kauli ya Allah aliposema, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mtu katika wao siku hiyo ana jambo lake linamshughulisha. Ya Rabbi nafsi, pengine hata kama uko uchi huwezi kujua, kwa sababu la tarawunna aljahim, moto wa jahim mtauona live bila ya chenga, malaika mtawaona live bila ya chenga, kila kitu kiko wazi. 70,000 katika ummatu Muhammad watapokelewa kutoka katika makaburi yao na kupelekwa peponi. Hawana mzani, hawana maswali, hawana chochote. Ni wepi hao? Sikiliza sasa hadithi aliyoipokea Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 2018. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yadkhulu aljannata min ummati 70,000 bighairi hisabin wala adhab, wataingia peponi katika ummati wangu watu wenye idadi ya 70,000 bila ya hisabu wala adhabu. Qalu man hum ya Rasul Allah, masahaba wakapata hamu wapate kuwajua ni akina nani, wakasema ni akina nani hawa ewe Mtume wa Allah? Akatoa sifa zao kuu ni nne, kasema hawa wana sifa nne tu. Akasema alladhina hum alladhina la yastarquna wala yatatayyaruna wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa kwanza, hum alladhina la yastarquna, ni wale ambao hawako tayari kufanyiwa ruqya wala kisomo na mtu yoyote, bali wanajifanyia wao wenyewe. Wa pili, wala yatatayaruna, hawana imani za ndege, ni wale wasiokuwa na imani ya kuamini mambo ya nuksi na gundu. Bundi huyo katika mtaa huu mwanangu atadondoka mtu. Ukimwona bundi katulia katika nyumba ya jirani, kaleta habari ya msiba. Washirikina hao. Bwana Mtume anasema wala yatatayaruna, hawana itikadi mbovu za kuamini kuna ndege analeta habari njema na kuna ndege analeta habari mbaya. Wangapi leo ukimwona bundi unajua anakufa mtu? Bundi na wao wanakufaga, kullu nafsin dha'iqatul maut. Anapokufa huyo bundi mwenyewe, naye habari anaenda kumpa nani? Njiwa huyo akija kwako njiwa tayari mashetani hawa wachawi wamekutumia. Bwana Mtume anasema sifa yao ya pili, hawaamini mambo ya nuksi wala gundu, na hawaamini kwamba kuna ndege ana nuksi ana gundu. Wao wanaamini kila kitu kinatoka kwa kadari ya Allah jalla fi ula. Mtu wa tatu, wala yaktawun, wala hawakubali kufanya tiba ya kai. Tiba ya kai ni nini? Ni tiba ya kuchomwa moto. Mpaka leo Waarabu wanafanya, mtu ikishindikana kutibika, Chuma linachukuliwa linawekwa jikoni, kisha anachomwa kichwani, anachomwa kwenye mgongo, na subhanallah, anapoumwa kwa idhni ya Allah anapona. Alkai ni tiba ambayo iko na Mtume kairuhusu kwa dharura, na akasema akhirul ilaj alkai, tiba ya mwisho kabisa ni alkai, kuchomwa moto, lakini hakuipendekeza. Nasema mtu watatu atakayeingia peponi bila ya hisabu wala adhabu hakimbilii hovyo kujichoma moto kwa ajili ya tiba ya alkai. Mtu wa nne kasema wa ala rabbihim yatawakkalun, ni wale ambao wana imani ya dhati ya kumtegemea Allah jalla fi ula. Ikiwa huna imani ya kumtegemea Mola wako, maana yake akhbari zako zitakuwa ni mbaya. Anaweza akauliza mtu, ina maana shekhe, mtu hajui kabisa Qur'an na anahisi ana alama zote za ain na hasad na sihr, hajui kusoma, tusimfanyie ruqya? Inajuzu kumfanyia ruqya. Mtume alifanya ruqya, alimwambia Bibi Aisha, nenda kamsomee fulani aya hizi, haina tatizo. Je, kama unafanyiwa ruqya peponi utaingia? Huingii? Utaingia, lakini hautokuwa katika 70,000 special watakaoingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Kumbe hadithi inakusudia nini? Kama unajua mwenyewe Qur'an ni bora ukajisomea mwenyewe ukajipuliza. Kama hujui kabisa ukwenda madrasa, badala ya kwenda kwa washirikina uje kwa mashekhe wa kitabu na sunna kufanyia ruqya, haina tatizo. Na haina maana kwamba ukifanywa ruqya hauingii peponi, isipokuwa hautokuwa katika hawa 70,000 watakaoingia bila ya hisabu wala adhabu. Isma'u ila hadhihi alqissa alajiba allati tahtazzu minha alabdan walqulub. Sikilizeni kisa hichi ambacho kinatikisa mioyo kabla ya mwili. Kisa msimulizi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2197, hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira amepata kumsikia Mtume akiwaambia masahaba watu wawili katika wana wa Israeli. Bwana Mtume anasema Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara rajulan min bani Israila sa'ala rajulan an yuslifahu 1000 dinar. Bwana Mtume anawahadithia masahaba, anawaambia kulikuwa na mtu mmoja katika wana wa Israeli alimwendea mwenzake anamuomba mkopo wa dinar 1000. Kwa kuwa yule aliyeombwa mkopo hamjui huyu, akamwambia itini bishuhada, njoo na mashahidi, kesho usije kuniruka. Yule bwana akasema wakafa billahi shahida, anatosha Allah kuwa shahidi. Naye akamwambia itini bilkafil, njoo na kafil, njoo na mdhamini, basi atakaye kudhamini nitakupa dinar 1000. Huyu bwana akasema kafa billahi kafila, anatosha kabisa Allah kuwa mdhamini wangu. Subhanallah, kila kimtaka tuandikishane, leta mdhamini wako, leta mashahidi, anasema shahidi wangu ni Allah. Leta mdhamini, anasema mdhamini wangu ni Allah. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Dinar 1000 alizipata au hakuzipata?